Natumai unanipata sasa. Habari za Nakuru, na tunaadhimisha siku ya redio ulimwenguni hapo Nakuru. Mnaadhimisha siku hii kwa njia gani?
Naam, Clemi, samahani kwa hitilafu za kimitambo, lakini hii leo tunaadhimisha siku ya redio duniani ambapo wengi wamezidi kupigia debe redio kusema kwamba ni mojawapo ya njia zinazopatikana kwa urahisi zaidi katika kuhakikisha kwamba taarifa zinawafikia wengi na kwa urahisi. Hivyo basi hii leo nitakuwa nikizungumza na wapenzi wa redio. Elewa kwamba maadhimisho yote ni kulingana na kauli mbiu ya mazingira ama redio na mazingira. Hivyo basi watatueleza, je, wanaelewa vipi kuhusiana na redio na kwao wao imewasaidia vipi katika kuhakikisha kwamba wanapata taarifa kwa wakati. Basi tuzungumze nawe moja kwa moja, tuko moja kwa moja kwenye runinga ya TV47. Nieleze wewe unashabikia redio gani, na sasa wakati ambapo tunasherehekea siku ya redio duniani, je, unasherehekea vipi?
Jina langu ni Sami Kazungu. Jua ni kali lakini haina hitilafu. Jina langu ni Sami Kazungu.
Naam.
Radio ndio kitu cha kwanza kusherehekea kwa sababu niko nayo mahali popote, wakati wowote, na habari ni wakati wowote, kila saa, hasa Radio 47 na nikujia vizuri nikiwa naendesha gari niko nayo, nikiwa mashambani kule kwa simu niko nayo, nikiwa kule mashinani kwa workshop niko nayo.
Ndio. Naam. Naam. Ndio.
Kidogo TV hatupatani kidogo kwa sababu na masaa yake.
Na labda unashabikia hasa kipindi kipi kwenye Radio 47, kumaanisha kwamba wewe ni shabiki wa Radio 47?
Kuna huyu Mwakideu Alex ana kipindi maarufu sana asubuhi morning na mcheshi mcheshi na hunibamba sana hasa na miziki ambayo imebalansiwa rumba kidogo, najipata niko pale nasherehekea na yeye.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo aendelee hivyo hivyo.
Kuna wale ambao ni vigogo kwenye redio na ambao labda walikuwa wamebobea kwenye redio. Ni kina nani hasa unakumbuka wakati ambapo tunasherehekea redio hilo?
Kwa sasa tunamuomboleza mzee Mambo Mbotela, nilimjua tangu utotoni na tumeendelea na yeye mpaka akakuja kuaga.
Naam.
Namuomboleza sana, yeye ndiye alifanya nikapenda vipindi vya redio, hasa Je, Huu ni Ungwana.
Naam. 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 Shukran sana.
Sisemi lingine.
Naam, shukran sana kwa wakati wako. Bwana Kamau, tuzungumze. Nieleze wewe unashabikia redio gani na hii leo tunasherehekea siku ya redio duniani. Je, unasherehekea nini hasa?
Asante sana. Kwa majina naitwa Kamau na ninafurahia sana wakati huu.
Ndio. Ndio.
Mimi ni shabiki wa Radio 47 na ninafurahi sana kwa sababu Radio 47 inani update kwa kila kitu.
Naam. Naam.
Ikifika ni mambo na ucheshi, tuko na Alex Mwakideu.
Ndio. Ndio.
Nakumbuka kuna mahali alikuwa kwa station nyingine, lakini wakati aliingia Radio 47, wacha niseme gari yangu inakuwa 24/7 Radio 47.
Naam. Naam. Naam.
Na nashukuru sana kwa sababu Radio 47 na TV47 zimekuja kutuelimisha, zimekuja kutupea updated news, so we are good.
Naam. Na hasa mbona wewe ungependelea sana kusikiza redio na labda si TV? Je, ni wakati ambao labda tunapata taarifa ama vipi?
Tuseme upande wa radio, kwa sababu mimi ni mtu wa safari kila wakati, radio yangu inakuwa on kila wakati.
Ndio. Ndio.
So huwa ninasikiza kama ni news, unajua wanatu update after every hour, after every one hour unakuwa updated na news.
Ndio. Ndio.
Na kama ni TV47, wakati nimechoka nimeingia kwa nyumba, I switch on my TV, Red TV47 24/7.
Naam.
Na ninashukuru sana kwa sababu wanatupea mwelekeo mwema. Kama ni habari, wanatupea habari za wakati huo. So nawaomba waendelee hivyo hivyo.
Na ni kina nani labda watu ambao umewajua kwa muda ambao wanafanya kazi kwa redio na wanakutia motisha ya kusikiza redio?
Kwanza kabisa ningependa kusema kuna kigogo anaitwa Leonard Mambo Mbotela ambaye ni marehemu.
Ndio.
Na kwa kweli kuna kile kipindi chake kilikuwa cha Je, Huu ni Ungwana.
Ndio.
Na mimi nilikijua nikiwa kijana, na amekuwa akituelimisha mambo mengi sana, na tunaomboleza kifo cha Leonard.
Ndio.
Yes.
Ungehitaji wale ambao wanafanya kazi kwa redio waweze kuomba ama kuiga mfano upi wa Leonard Mambo Mbotela?
Kwa kusema ukweli, Leonard alikuwa alikuwa transparent na alikuwa anaongea ile mambo anayaona na mambo ya kuelimisha watu.
Ndio. Ndio.
So ningeomba wale upcoming, wale wanakuja, at least nao wakuwe wanaelezea watu yale mambo yako. Kama ni kitu kimetokea ama ni kitu kinaendelea, wacha wajulishe watu, especially wakati huu tunaona hawa majenzi wetu ama the youths wanahitaji kuelimishwa zaidi because Tunaelewa mambo ya technology, lakini pia wanahitaji mwongozo wa wale wakongwe waweze kuelekeza.
Naam. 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 Naam.
Yes.
Shukran sana, naona tuna mashabiki hapa katika kaunti ya Nakuru wa radio na TV47.
Yes.
Naam, shukran sana kwa wakati wako.
Asante. Thank you.
Hivyo basi Anli, naelewa kwamba wale ambao nimezungumza nao elewa kwamba pia wanashabikia Radio 47 ambayo ni radio ikiwa inasikika kote katika taifa la Kenya, na hivyo basi wanazungumzia kuhusiana na wale ambao wanafanya kazi ndani ya Radio 47 na vipindi vyao, na hivyo basi wanasema Radio 47 na baadhi ya redio ambazo hii leo tunaadhimisha siku yake hii leo, wanasema kwamba wamekuwa wakipata taarifa kwa wakati, na hivyo basi wanasherehekea na wanaadhimisha siku ya redio duniani kwa kipekee zaidi, na zaidi ya yote wakiweza kumwomboleza kigogo wa redio ambaye ni Leonard Mambo Mbotela. Hivyo basi tuzidi kuadhimisha siku ya redio duniani, na labda nitakuwa nikizungumza na wengine ambao ni wapenzi wa redio ili waweze kunieleza je, wanaadhimisha vipi siku ya redio duniani. Kutoka kwangu sina la ziada. Andrin Chuko Usukani, jina langu ni Chichi Josephine.
Asante sana Chichi Josephine, bila shaka kwa kusema na wakazi hao wa gatuzi hilo la Nakuru wakizungumzia jinsi ambavyo redio ni muhimu, chombo muhimu cha kuwaelimisha hapa ulimwenguni tunapoadhimisha siku ya redio ulimwenguni. Tunasalia na taarifa hiyo mtazamaji.